To What's Cooking with Tracy Wambui. Today we are at Spring Lounge. It's located along Lagos Road. And we are going to be having a head chef. We are going to feature her, Lydia Mbatha. I'm going to welcome her so she can tell us what we are going to be preparing. Remember to like, share, subscribe, and also save and try for the recipe. So Lydia Mbatha, welcome.
Thank you, Tracy. My name's Lydia Mbatha. I'm the head chef of Springs Lounge. We are located along Lagos Road. And today we are making a Springs breakfast. It's a nice breakfast, nutritious, and almost every customer like the breakfast. It's a simple breakfast and we can make it. So it is composed of the choma sausages. We have choma sausage. We have corn flour. You can also, we normally use corn flour. We can also use the all-purpose flour.
Okay.
If you don't have the corn flour.
Some
This is salt.
Then some oil.
Cooking oil. It has samosa. And these are the ingredients. The main ingredients are the potato. It is combined of potato pancake, a samosa, and a choma sausage. Then we garnish with a little bit of salad of your choice.
Okay.
Then it is accompanied with either tea, coffee, or any other hot drink of your choice.
Okay.
Yeah.
Okay, so let's start. Today I'll be helping you, Lydia.
Yeah.
Sijui, where should I touch? What do you want me to do?
So you can start with the peeling the potatoes.
Okay.
Peel the potatoes for me.
Lydia.
Yes.
What inspired you to come up with this recipe for the potato pancakes?
Like when we opened this restaurant, most of people needed breakfast. And you find it like case, some people are telling you that they just need a breakfast without a lot of starch.
Okay.
Like not mostly starch kama potatoes, but hawataki flour, like unga, hawataki mandazi, they don't want Chapos, hawataki bread.
Chapos. Wanataka kitu different.
So they need a different thing.
Okay.
So I come up with this recipe whereby I said now we can use samosa. Samosa ni nyama. So it's protein. This sausage is a protein too. Then in our body we also need starch, but potato is not that strong starch, then you can avoid.
Okay.
So I tried a potato pancake. Instead of the real wolf pancake, I tried a recipe of making a potato pancake, and people came to like the breakfast. Yeah. So you find like most of every customer come in the morning, they need that spring breakfast because it's unique in the town and it's delicious.
It's something different.
Yeah, it's very different.
Okay.
And it will stay, when you take the breakfast, you don't need to take.
It's heavy.
Yeah, it's heavy, it's an heavy breakfast.
Okay.
Yeah.
Okay.
So you first need to boil the potatoes.
Okay. Oh, the water is The hot water is
Just to blanch it, yeah. They boil it, but not that much. We call the process called blanching the potato. Yeah.
Okay. So Lydia, when was this restaurant opened?
Okay, hii restaurant ilifunguliwa 2023 December.
Okay.
Na it is a branch ya the main restaurant iko Upper Hill. Inaitwa Upper Hill Springs. It's along Mara Road, opposite German Hospital. So they came up with the idea of opening a new restaurant in town, whereby waliona this side of the downtown haina restaurant with some what they needed, what we offer in the Upper Hill.
Okay.
And even the Upper Hill, it's not a new thing. It has around 25 years. So yeah, that's why now yeah.
So it's an old
So they decided to have a baby restaurant. As I've said, I was in Upper Hill. So I was transferred to Springs.
Oh, you were in the main okay, Restaurant.
Yeah, I was in the main restaurant. So I was transferred to the Springs this year, January.
So mnatengenezanga chakula like per order when someone comes in, ama you just cook?
Yeah, we have a la carte menu. A la carte is whereby we cook, we make the food by order.
Okay.
Sometimes we book an events. Like when you're having your birthdays, your chamas, we cook like buffet. We make everything you want and make it ready. Then when you come, we serve for you.
Oh, Oh, by orders.
So mostly it's by orders and bookings.
Okay.
Yeah.
Okay.
But everything itakuanga tu ready. Once unataka, you get it in a few.
Okay.
Yeah.
So I think I'm done.
So So hizi tunazichemsha kidogo ile kublanch.
Okay, okay, sawa.
Now after kuzipeel, tunaziblanch tu kiasi with a boiling water.
Okay.
The red maji imeshachemka.
So we are not chopping them, si ndio?
No, you're not chopping them, but We are boiling kiasi tu.
Okay, okay, okay.
Then let me give a plate.
Hizi vitunguu zinaitwa vitunguu za kiazi ama zinaitwaje?
Ni red onions, yeah.
Inatumika,
yeah, you can use this onion, you can use the white onion.
Okay.
Yeah.
So what is the essence of kugrate the onion? Why not cut it into small pieces?
Oh yeah, you cannot cut it the small pieces because you know now the grating, unaona venye iko, kuna hiyo kajuice, you need that juice.
Okay.
Alafu ni pancake. Ukikoroga iweze kushikana with the main ingredients.
Mix, yeah. Isikuwe kuna tu nini Okay.
kuna tuvitu tumebaki. Tulikuwa tunabaki. Unaona hata kama hizi zimetoka, tunazitoa.
Okay.
Sasa una grate hiyo onion hivyo.
Okay.
Kisha hii ni garlic cloves.
We're just using two. Tuwili tu.
Tuwili tu tunatosha.
Okay.
Sorry.
It's okay.
So unaweka hapa.
Hapo ndani zote.
Unazigrind. Zitatoka tu the same style and size of kama hiyo venye iko.
kama hiyo vile
Since ni kitunguu na hiyo ingine bado ni kitunguu.
Okay.
Hiyo ni ya kuongeza hiyo ka flavor.
Okay.
Yeah.
Na sasa onion, we're just using one. Tumetumia tu sawa, sawa, Okay.
Tunatumia tu hiyo moja. Hiyo it's enough for one. Kwa breakfast ya mtu mmoja, kwa hivyo ina cut cost. Huwezi tumia mingi, unatumia tu moja. Kama sisi kuna costing tunafanyanga, ikuwe hii vile tu zinaambatana, inatupatia faida yetu. Hatuwezi fanya zote.
Pia si nini, isikuwe loss.
tunaharibu,
Okay, okay. Sasa hii una mix ama iko tu sawa hivyo?
Iko tu sawa hivyo. So tunangoja ile potato to boil, then we also grate the potatoes.
Oh, we also Okay, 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 sawa, sawa.
ndio tu mix hapa.
Okay.
I think inafaa kuboil for like
Na inafaa kutake how long?
Like 5 minutes. Iko sawa, ni kublanch, si kuboil.
Oh.
Now it's ready.
What's the difference hiyo kublanch na kuboil?
Oh, kublanch ni kuimake tu, kuisoften, ikuwe easier for you ukiichemsha. Alafu sasa kuboil, unaiboil kabisa, ikuwe mash. So this recipe is not done by mashed potatoes, lakini potato itself. Some people use it raw, but mi naonanga it's easier for you to blanch the potatoes ndio uweze ikuwe rahisi kwako kutoa order.
Wanatumia raw, raw.
Yeah, you can use raw potato. But ndio hivi haraka, ndio nimekuambia tunatoanga order yetu na order ni unaiblanch kwanza ndio iive haraka.
Oh,
Customer asingoje sana, because most of the customers in this area ni business people. Unapata wameacha biashara yao, wamekuja wa breakfast, so unampatia kitu mbio mbio, anaenda anakula.
grab kitu mbio Okay. Okay, sawa.
Ama you can order, you call our line ya the restaurant, unasema mahali uko. Yeah, we deliver, We deliver food.
You deliver? Okay, yeah. Okay, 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 okay.
Okay. So tuna grate the potato. We use the bigger size ndio ikutolee what you need.
Oh.
Yeah.
Sasa hii side ya the smaller nini haitumikangi most of the time ama unatumia Oh, okay, okay, okay.
Ina smash. Ukikula, hautajua ni potato utakula.
So we are done with the potatoes, tusha grate. So what next? What are we doing?
So vile tutafanya, utanisaidia sasa ku mix the ingredients together.
Okay.
So vile nimekuambia tunatumia waru moja for one portion of the breakfast. So hii ni waru moja hivi.
Okay.
Then you put the garlic and the red onions.
the garlic and Okay.
Na unaweza tumia bado the other onion, the white onion.
Oh, okay, okay, yeah. Okay, okay. Na pia ya matawi?
Matawi hapana.
Haiwezi.
Haiwezi. Unless ukiwa na dania, unaweza kata kidogo, unaweka.
Okay.
Lakini unaona watu wengi hawakuli dania. Kuna watu hawakuli dania. Mtu anakuambia usiweke dania. So mtu akisema umwekee pilipili, unaweza mwekea.
Ukisema uweke dania, unaweza weka, but the main ingredients ni kitunguu na potato.
Na potatoes.
Yeah.
Yes.
Sasa hapo tunaweka the potatoes na onion and garlic na chumvi kwa umbali. Kisha unaweka mayai moja.
Okay.
Yeah.
Itatoka kweli. So kwa mayai, we are not adding salt kwa sababu tushaweka chumvi hapa, Okay.
Tushaweka chumvi hapo, eh. So unamwaga tu mayai moja hapo ndani.
Nianze kunini?
We'd like to spice it.
Okay. So I'm going to stir, mix that up.
Hii ni garam masala.
Okay. Quantity pia ni kidogo tu, Okay.
kidogo tu, a pinch, kidogo. Tunaitanga ka pinch. So unatumia garam masala, unatumia black pepper kidogo. Hiyo tu ni spice ya kumake ikue na taste nzuri.
Okay.
Sasa tunaekanga, sometimes tunaweka ya coconut. Tunaifanya ikuwe coconut potato pancake ama the plain potato pancake. But for today tunaweka coconut.
Okay, okay.
Yeah. This is coconut cream. Unaweza weka hata coconut milk ama coconut cream.
Okay.
Yeah. Tunaweka tu kidogo.
Hiyo ni 2 tablespoons.
like 2 tablespoons. Yeah.
Okay.
Alafu unatumia mafuta kidogo. Unaweza tumia olive oil ama any oil of your choice yenye uko nayo. Kidogo tu.
Pia hiyo ni 1 teaspoon.
That is 1 teaspoon.
Okay.
Now hii iko ready ikiwa hivi, uipeangi time 'cause hakuna kitu ina nini, inafaa kufanywa. Sasa tunaongezanga tu unga kidogo, corn flour. Sana sana tunatumia corn flour, like 1 tablespoon of corn flour. So eka kijiko moja ya corn flour. Teaspoon, I mean, 1 teaspoon.
1 teaspoon.
Yeah, only one ya corn flour.
Sijui nisiweke mingi.
Sometimes kama hakuna corn flour tunaweza tumia Yeah.
Is that okay?
Hiyo ni half full, one full, yeah.
Oh, so ni jaze?
Hivyo. Okay.
Hivi?
Yeah, yeah.
Okay.
That is one. Hiyo ni ya kufanya ishikane. Isikatika hizo glutens za unga, so inaifanya ishikane.
Okay.
Yeah. Sasa tuna light the cooker.
Okay.
Aya, now si unaona venye iko white. So tunaiblend hiyo color, tunatumia either carrot, ama vile nimekuambia dania. So saa hii wacha tu grate ka carrot kiasi, we garnish the thing ikae presentable.
Iongeze some color kwa nini
color na bado inaongeza nutrients, yeah.
Na bado pia kwa taste sina.
Itakuwa sawa.
Sasa Lydia, nini ilikumotivate, ama what inspired you to start cooking? Ukaona this is a career I want to do.
Oh, sasa mimi, I love cooking. Mbali na ni career yangu, is my profession, napenda sana upishi. Nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kupika. Tuseme ile kuona mzazi nyumbani, mama akipika, your grandmas wakipika, so mi nikakuwa niko motivated, napenda sana kupika. So when I went to secondary school, kukakuwa hii kuchagua lessons, nikakuwa napenda home science sana.
Okay.
Na ikifikia hii chapter ya kupika, nilikuwa bado napika sana. Actually, mimi nilikuwa the best wa home science, sana sana hii department ya kupika. So nikakuwa napenda sana kupika. Vile nikiwa shule, vile watu walikuwa wanauliza, "You want to be, grow up?"
When you grow up, what do you want to
I really wanted to be a chef. Yeah. So 'cause I used to bake nice cakes when I was like 15, 16, 17 years.
Maybe that I can attest to. Lydia makes sweet cakes.
Yeah, so nilikuwa napenda baking. So nikaona nikitoka shule, nitaenda kusomea mambo ya upishi.
Upishi, okay.
Sa after nimemaliza is when I went to college, nikasomea mambo ya upishi. I went to attachments in certain hotels. Nikakuwa I'm cooking good food. People love my food. So mi nikasema sasa wacha nishike hii kama ndio kazi yangu napenda. And I daily, mimi siwezi maliza siku kama sijapika kitu. And even coming up with new recipes with both Tradition and modern ingredients, una come up na kitu. Yeah.
I think ku come up na recipe inahitaji, sijui ni creativity ama kutake risk Na ingredients.
Ni creativity actually. Yeah, like kama hii mambo ya upishi iko na arts na creativity yake. Like you see, I come up with this potato pancake. It was when I came here, kuna mtu alikuwa na diabetes, was a old man. So he called the chef. I was around. Nikaenda, akaniambia anataka tu kula breakfast, is diabetic. Akaniambia hakuli maziwa, hakunywi maziwa, hakuli ngano totally, na hataki mandazi, lakini anataka kule kitu. So nikamwambia, yeah, naweza kutengenezea kitu. So nikamwambia, "Unakulanga potatoes?" Akasema, "Yeah, nakula." So I made the potato pancake na ikacome up.
Sasa hiyo ndio Ilikuwa mara ya kwanza kutengeneza?
sawa. Yeah, it was the first, yeah, it was the first to make in this restaurant.
Restaurant, Okay.
Yeah. So vile tuliona, nikaichukua kwa kulikuwanga na hii Springs breakfast, ilikuwanga either na tuchipo ama tusaute potato, but you see the guy hapendi hizo mafuta futa nini.
Yeah.
So nikamwambia, "Acha nikutengenezee kitu alafu utapenda." So when I made this breakfast na nikampatia, he liked, akaipenda sana, akakuwa akikuja kukula. Sasa tukaanza kuintroduce to the other customers. Sasa watu wakaipenda.
Watu wakaanza kuinini.
Tukajikuta Hata waiters wakakuwa happy kuuza 'cause iko tunaiuza 500 per yeah, iko tu na chai yake na hii vile tu tutachanganya.
500, yeah, the entire nini, Okay.
Sasa tukapata watu wameipenda sana. Yeah.
Okay. Interesting. Haya, back to what we were doing. Tunaanza anza kupiga story tujisahau. So we have the carrots. We are going to
Sasa we will get the carrot. Let me wash this.
Okay, okay, okay.
So we'll grate carrot kidogo tu. Tuchanganye hapo.
Okay.
We are using to the same side ya carrot.
Okay.
Ndio ikuwe uniform.
Okay, okay.
Yeah. Not one, but half.
Yeah, huwezi Maliza.
Kidogo tu, huwezi maliza.
Oh, okay, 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 okay.
Tutumia tu kidogo. Hii lazima utapika na moto kidogo.
Okay.
Isiungue na ikutolee the right thing yenye unataka, yeah.
Okay, okay, okay.
So tunapunguza moto ikuwe kidogo kwa umbali.
Moto ikuwe minimal kabisa.
Ikuwe minimal kabisa.
Okay.
Yeah. Lazima tu utapanguza, ukuwe tu sure kabisa nayo. It is clean, but ile, kuna ile surety tunakuanga nayo. Sawa. Sasa unaweka mafuta kidogo, hiyo ni one.
Na hiyo naona ni spoon hiyo kubwa kiasi.
Alafu unaipea tu time kidogo ipate kamoto, unaweza itumia tu mkono yako.
Ipate moto, like ikuwe nini, Okay.
Mikono yetu inakuanga safi. Alafu una make sure mafuta yote imekuwa smeared
yote ime, okay, okay, okay.
Now, leta hii pancake yako. Hii ka recipe yako. Sasa iko sawa. Una spread tu like the other pancake venye
Vile unapikanga tu the nini, pancake normal, una spread tu the same way.
Una spread tu hivi. Kamoto kwa mbali. Unaona inaenda ikiiva pole pole. So unatumianga hii spatula kwa kuangalia kama iko Kama imeshika vizuri.
Huko chini kama ime nini? Imeshika, okay.
Na ndio sababu tunaweka moto kidogo, juu tunaipea time since the carrot was raw, na the potato haikuwa imeiva, ilikuwa tunai blanch tu.
Oh, yeah,
So hapo itakuwa na imeiva sana.
Tunaipea time pia Iive ive.
Alafu moto kidogo itaifanya ikiiva ikuwe crispy.
Okay.
Yeah, itapatia hiyo texture.
Hadi at first nilikuwa nafikiria, like, the recipe ni vile tu unapikanga tu pancake, alafu unarusha tu waru. Unarusha tu waru hapo. Okay.
Naifanya tu hivi. So ikiiva, ikiendelea na kuiva, tulisema hii recipe tunakuanga hadi na choma sausage.
Okay.
So unawasha Mafuta ama na samosa.
package. Okay.
So ikiendelea, tunaweza chomanga the sausage. Utaweza kuturn?
Unaanzanga kuchoma the sausage on the samosa.
Eh, unaweza iweka ikiwa mzima. Hii sasa ndio creativity. Tunaislice hivi ndio iform ka design.
Okay. Chauni.
So unaislice hivi, umeona venye nimeslice? Nikata hivi kwa mzima. Kisha unapitisha kisu tu. Hiyo tu ni ile tu, lakini unaweza, ni urembo rembo, unaweza iweka kwa mzima.
ile tu Okay.
So sasa tunaichoma hapo.
Moja, na samosa pia moja.
Eh, na samosa moja.
Okay.
Samosa. Yetu kasiungue. Yeah, so unaona? Hiyo moto kidogo, hiyo ni kapani.
Imeturn a little bit nini, ka brown, ka brown.
Eh, ka brown, ka brown.
Okay.
Unakaa tu ukiangalia isiungue.
Okay.
Sorry.
It's okay.
Yaani unaungua, unapunguza tu moto. Hii tunainua tu, isiungue.
Na sasa naona imewekwa kwa mafuta, sasa imecurve according to hiyo color, hiyo nini, vile ilikuwa imekatwa.
Eh, hiyo ndio design.
Oh.
Nilikuwa nataka hiyo shape.
Okay.
Eh. Sawa, hii iko sawa, iko ready. Nisaidie na sahani hapo. Hiyo ya juu hizo kubwa.
Hizi kubwa?
Yeah. So, hii, our plates ziko branded hapa in Springs. Then niwaambie it is our main brand. Ndio when we do delivery to like shops, inajulikana ni sahani yetu.
Oh, Okay.
haiwezi potea. Alafu this is the way of marketing ourselves.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
So iko sawa?
Hivi iko sawa kabisa.
Kapoa.
Unaona iko Sawa?
pia.
Ingia. Unamtolea tu oda yake haraka haraka. Sasa the outcome inakuja hivyo. Like vile sasa unaweza kunywa na black coffee, ama chai, ama juice vile tumesema. Hii ya leo tutatumia black coffee.
Black coffee.
So, okay, unaweza onja usikie the samosa, hiyo pancake.
so Have a taste.
Since tunakuanga na maji moto ever.
Okay.
So, na coffee ni kupata kwa haraka. How is it?
Delicious. This is sweet. You need to try this. You need to come to Springs Lounge to try this, 'cause this is to die for. You know, I can taste the carrot.
Yeah.
Nasikia the waru, nasikia ni zote.
Yeah.
So Lydia, hii yote, how much does this go for?
We charge this hii plus a cup of a drink, tunaicharge at 500 shillings.
500 shillings.
Yeah, 500 shillings.
That's affordable.
Yeah. Sometimes kama hutaki the pancake, we can put a little bit of chips ama sauté potatoes.
Oh, kama mtu hataki
Yeah, kama mtu hataki the pancake, but most of people like the pancake.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay. So we're going to go. Tunapatana hapa nyuma kidogo, tutarudi. So welcome back to What's Cooking with Tracy Wambui. Tulichukua break kidogo, nikawaambia tukutane nyuma ya tent, sasa tumerudi sasa. Well, I'll be having Lydia. We'll be having a short chat.
Karibu sana, Tracy.
Thank you.
You enjoy your breakfast with the black coffee.
This Yummy. Asante. Thank you.
Karibu sana.
Asante. Thank you.
Welcome.
Thank you. Thank you so much, Lydia, kutualika.
Yeah.
We tumekula, tumeshiba, thank you. Na sasa nilikuwa nataka tuongee kidogo, maybe I ask you some of the challenges umepitia in this industry. Unajua food industry is a very important industry kwa sababu watu wanakula. Chakula ni kitu yani mtu hawezi kaa bila. But there are definitely challenges. So what are these challenges zenye nini umeface?
In these industries, kuna challenges mingi sana. But ile yenye tunafanyanga, we have to be so careful with some small, small challenges. Like, sometimes customer anaweza come, aitishe order, then unapewa the wrong order. Unaona hiyo process ya unapika haraka haraka, unatoa hiyo order, ikifika kwa customer, maybe the waiter amechukua order ikiwa wrong. Ule customer anasema ile order sio the order alikuwa ameitisha. Sasa as a chef, hiyo challenge ya kwenda kuongelesha ule customer, it's either akubali akule tu ile, na umwambie tu ukweli, it was a mistake. Akubali akule, kama akulangi, hawezi kula hiyo, yeah, we'll turn it back and give him the right Yeah.
kula, chenye anataka. Okay.
Again, kwa industry yetu, unaweza, like, and kuna challenge niliendanga some months ago, but it was ile mistake ya kuchukua hizo, vile nimekuambia tu, kuchukuliwa orders vibaya. So a customer ana order food, ilikuwa food iende kudeliviwa to a certain place. By that time ilikuwa ni Westlands. Na vile alikuja, mwenye alileta hiyo order, now the client, mwenye alituma akapeana the wrong date. Chakula ilikuwa ya tarehe, function ilikuwa ya tarehe 13, but yeye akaandikisha, akatuma message ya tarehe 14. Sasa hiyo 13th, the client called, food haijakuwa delivered. Unashindwa. Sasa una go back to the booking books, unaona hii chakula ilibukiwa tarehe 14. 13th the client So kumuulizia, anaangalia akapata yeye ndiye alipeana the wrong date.
anapiga.
Lakini juu alikuwa alishalipa deposit yake, we had sasa kuangalia which is ni chakula gani yenye ataweza pata kwa haraka.
We, okay.
Yeah. So una come, una change to, kama unaona chapati ina take long, una change to naan breads. Kuna naan breads. Tunapika naan breads instead ya chapati. Naan bread, it's a bit haraka haraka.
Kuna mtu anauliza hizo ni naan breads.
Naan breads, yeah. The kind of Indian chapatis.
Okay.
Yeah, but unapika haraka. Tunakuanga na beef iko ready. Sasa yeye unapata alikuwa ameitisha kuku kienyeji, tuko na broiler, yani tunamwongelesha, tunaichange juu kuku kienyeji ina boil for a long time, ndio ikuwe soft.
Hiyo ingine.
So tunamwekea broiler, tuka end up na nini ingine tulimbadilishia, mchele ilikuwa at least ni haraka.
Mchele take time.
Yani tuna change hiyo menu yake tena, tunampikia vitu za haraka haraka. Alafu sasa time ya kudeliver, unapata kuna jam. Unapata kuna jam.
Na kuna ile time yenye
Na hiyo customer ni lazima apate hiyo chakula yake on time. Yeah. Sasa unang'ang'ana tu na hiyo jam, unaacha hiyo barabara, una follow the other one by using the Google Map, unaangalia yenye haina jam. Na within, sema, minutes and hours, chakula yake anapata.
amepata Sasa mna nini, deliver na ride, mko na riders?
Tuko na rider na tuko na gari ya kazi.
Okay.
Yeah.
Oh, so kuna gari ya kazi ya Okay, okay.
kuna gari ya kazi. Ama sometimes tuko na deliveries, wasichana wenye wanauza chakula nje.
Oh, okay.
So mwenye anaitisha, like, for example, mtu ako kwa mall, like tuseme sasa mall, amepiga simu, amesema apelekewe chakula. Unapea msichana, anampelekea. Akienda, anaweza fika apate ule customer ako busy. Amwambia arudi nayo, ama amwekee tu pale. Huyo customer anakaa, anakula, na anaenda nyumbani.
Anakaa, anakula na anaenda nyumbani.
Amekula na masaa yake imefika, amefunga na ameenda nyumbani.
Kai.
'Cause wale watu wa biashara au wanauza manguo.
Huwezi, mtu anaweza toka hata anytime.
Sasa yule msichana saa ingine akiwa pale, au kana yeye anapita hapa anamuitisha. Unaambia, anampea, anamwambia, "Enda ukujie pesa." Yeye amerudi na sahani, anakuja anapata hayuko. So, hii ni ukuwe tu very careful na usitrust kila mtu pale nje ukimuuzia chakula.
Kila mtu.
Na sasa umetuambia we ni head chef.
Yeah.
Definitely hapa katikati, before ufike hapo, najua umekapitia pitia.
Nimekapitia sana.
Najua hiyo ni story refu. But I'm sure there was a time ulikuwa waitress.
Waitress, yeah, I've ever been a waiter.
Asa hiyo time, what are some of the challenges unaweza sema ulipitia hiyo time?
Like nikiwa kama waitress. Nikiwa waitress, nilikuwa miaka kidogo, I was very young. Nilikuwa msichana. So sikuwa nimetake life very that serious. So tunakuja tu, but sasa kuna skills za kuserve, si ati unachukua chakula unaweka nini, nini, na una deal with different people.
Si ati
Unaweza pata alcohol, una serve kama pombe. Ule mtu una serve, unamserve tu pombe. Mmeanza vizuri, lakini mnaenda kumaliza vibaya. Amekunywa na saa ya kulipa sasa Anaanza kuleta shida.
anaanza kuleta shida.
Sasa wewe, like venye tunasemaga customer ako right, hakuna venye unaweza argue na customer. But sasa juu kwa hoteli kuna kuanga na protocols. Una use the supervisors on duty. If the supervisor is not there, kuna manager. Alafu sasa wana use the bouncers and the soldiers.
Bouncer.
And now hiyo inakuanga ni case unawaachia. But ukitoka hapa una feel ule mtu Lakini nayo ndio uko kwa industry unafaa kuwa na roho Yani ile usijam, usikasirike haraka.
umekwazika. Roho ngumu. Usinini.
Yeah.
Okay. Na umetaja about baking. It's not just about food.
Yeah.
So uko na place una bake, is there a place umerent maybe unabakia hapo ama do you do it from home?
Okay, like baking, like when we have cakes ama breads and scones za hapa kazini, we have oven. We have oven here kwa hapa Spring Lounge, na tuko na the main kitchen sasa. Hii ni kitchenette sasa. We have the main kitchen in Spring Lounge, tuko na oven. So we bake from there all types of cake. Like ile siku mtaenda huko utaona some like tea, it is served with a biscuit or certain cakes.
So hadi the biscuits are baked from there.
Yeah, yeah.
Okay, okay.
At sometimes because napenda baking and saa ingine niko na marafiki wenye mtu atakupea like order of your birthday. Kama niko home, I can even bake it at home.
Okay.
Una bake alafu una deliver to the customer ama anakujia. Aya, kama ni huku kazini, wanaikujia hapo kazini ama tunapea rider anapeleka.
Okay.
Yeah.
Okay, so kama mtu let's say anataka kuplace order, wanaweza kufikiaje? Kwanza social media, kwa social media? Social media ama uko presence haiko?
Niko social media. Ukienda Instagram utanipata kama Lydia Kilonzo. Ukienda Facebook unanipata Lydia Kilonzo.
Lydia Kilonzo.
Hata
So unaweza wapea pia namba, sama mwenye anaweza, namba yenye wanaweza kupata through calls.
Yeah. Namba yenye unaweza nipata through calls ni 0723 487501. Yeah, hiyo ukipiga hiyo unanipata direct.
Okay.
Yeah.
Hiyo itakuwa displayed kwa screen.
Yeah.
Sasa ni advice gani unaweza pea someone out there mwenye anataka ku take up catering?
Aya, sasa mtu anataka kufanya hii kazi yetu, hospitality, sana sana in food production, ni one, akuwe amependa hii kazi.
Passion.
Ukuwe passion.
Passion.
Ukuwe wewe si mtu mvivu. Two, unaenda classes, kuna schools of hospitality ziko all over, usome production ama usome yote hotel management. Like me, I did the full hotel management.
Okay.
Yeah, so ukisoma sasa, kama unataka kuspecialize in kitchen, ukuje tu uanze kufanya mambo ya jikoni. Na ile yenye naweza kutaka kukuambia ni kana kwamba hii being a chef ama kufanya kwa hospitality, si ile kazi una struggle sana kutafuta, 'cause tuko na, we have hotels kila mahali, Na ukikosa kabisa,
so many hotels, yeah. Wewe mwenyewe unaweza jiandika, you can start up something.
Yeah. Unaweza toa ka meko nje na meza, upike chapati na mandazi and you start your business. Yeah.
Yeah. So you can start small.
You can start small.
Hapo mtu anaweza chukua the fact that you can start small. Si lazima uanze tu pa.
Si lazima uanze pa.
Pa, you can start with that kibanda of yours or something. Okay, sawa. Thank you so much, Lydia, for having us.
Yeah.
We have appreciated. Na pia for this, thank you.
You're welcome.
I hope our viewers watakuja wajaribu. Inaitwa
potato pancake, yeah.
Wakuja wajaribu.
Ama the full breakfast inaitwa Springs Breakfast.
Springs Breakfast.
Yeah.
Okay. Well, that's it for this episode. Thank you so much for tuning in. Remember to like, share, and subscribe. And also, remember to try out Springs Lounge. Tumesema iko located along Lagos Road. Sasa, I'm sure Mtu anaweza taka kujua number, the number to call for delivery.
Oh, yeah, for the deliveries, like kama ni within the town, sasa tuko na namba mbili. Tuko na 01 16 02 7041 ama 079 357 3115. Sasa hizo ni namba za hapa Spring Lounge. Yeah.
Okay, okay.
So ukipiga hizo namba, chakula unasema mahali unataka iletwe, inakufikishia, inafika tu kwa haraka. Na hizo namba tu unaweza tumia for the bookings za functions. Tunakuanga tuna hold chamas here.
Okay.
Tuna hold birthdays parties, event zote, parties zote.
Events,
Ukimaliza wedding yako unaweza come kusherekea. Si nimekuambia tuko na bado drinks, cocktails, unaweza pata mapunch, unapata wines and all sort of drinks.
Okay.
Tuko nazo hapa. Hata watu, tuna hold hata watu wengi. Tunaweza hold like ile VIP lounge umeona, tunaweza hold like 50.
50.
Yeah, 50 pax.
People. Okay.
Tukiwa na watu wengi hata more than 300, now is where tuna refer to the other branch.
Oh, the one in Upper Hill.
Springs, yeah. Hiyo iko na, ni space kubwa. Hapo unaweza hold watu wengi, hata 500 people. Unaweza hold huko.
Okay.
Yeah.
So kama ni huku, kama someone, mtu anataka around huku, wacha Upper Hill, ni 50.
50, hata 100.
Maximum 100.
Hata 100, Hata 150, like last week we had 150 pax within the restaurant. Sasa tunapanga, tuna set up.
Oh, sasa mnajaza conference center.
Tunaijaza hapo.
Okay, okay, okay.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kumaanisha sisi tunaweza hold watu wengi. Tuko na space. Hapa tuko na space ya mwisho tuseme 200, 150, 100.
200 people.
Ikifikishia hapo sasa ndio tunaongea na customer, tunawapatia space, a bigger space huko Upper Hill.
Okay.
Yeah.
So thank you so much, Lydia, for having us here. Thank you for this too. Remember to place your orders for Springs Lounge. Na pia Lydia does the baking.
Yeah.
You can also ask for delivery for the cakes. Pia hiyo tutafeature one of these fine days. Tutaenda tuone what she does so that you guys can order.
Oh, yeah.
Also, thank you so much for the team behind the cameras. Thank you to our editors and all those who have tuned in. We appreciate. Remember to like, share, and subscribe.